Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Waratil. Ikiwa ni siku nyingine ya Jumamosi, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake vile vile kutukutanisha tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki, tukiwa tayari kujifunza Quran, tukiwa tayari kuanza safari yetu ya kujifunza kitabu hiki kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na safari hii nimeiita rihlatun usbu'iyya, ni rihla ya kila wiki. Rihlatun usbu'iyan, yani safari ya kila wiki, kwani tunakutana kila siku ya Jumamosi muda kama huu kwenye kipindi hiki tukiwa na lengo moja la kujifunza kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika halaka ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaangalia sura tatu katika juzuu amma. Tuliangalia katika halaka zilizopita, tukawa tunaangalia tuliangalia sura tatu vile vile katika halaka za nyuma. Tuliweza kuangalia suratu Quraish, Suratul Maun pamoja na Suratul Kauthar. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja katika kuangalia sura za leo, tujiulize swali moja, kwa nini tujifunze Quran? Kwa kweli Quran ni kitabu kitukufu, kitabu ambacho kwamba walishindwa, wanashindwa na watashindwa watu pamoja na majini kuleta mfano wake. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Suratul Isra aya ya 88, akasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Anasema Allah, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau wangeli kusanyika watu pamoja na majini kuleta mfano wa hii Quran, basi wangelishindwa.
hata kama wao kwa wao watasaidiana. Kwa hivyo ni kitabu kitukufu hiki na kila Muislamu anapaswa kujua namna sahihi ya kukisoma. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuagiza kwa kusema warattilil Qur'ana tartila, na isomeni hii Qur'an kwa njia ya tartil. Na kuisoma Qur'an kwa njia ya tartil ni kule kuisoma hii Qur'an kwa ahkam zake za kitajwid ambazo ndizo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapa tunaingia moja kwa moja baada ya utangulizi huu mfupi kuangalia sura zetu za leo. Rihla yetu ya leo itaanzia Suratul Asr na tutaenda mpaka Suratul Fil tukiwa na takriban sura tatu hizi ambazo kwamba tunataka tuziangalie insha Allah, pamoja na kuangalia ahkam mbalimbali za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani yake. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kawaida ya barnamiji yetu, tunakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, sehemu ya kuzisoma sura hizi, alafu tunaingia katika sehemu ya pili ikiwa ndiyo haswa kuangalia ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, ahkam ambazo zinapatikana ndani ya sura hizi. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba nitakushauri sasa hivi, kama kuna uwezekano wa kuwa na mashafu yako basi itakuwa vizuri, na tunamwomba Allah tufanyie wepesi, na tutaanza insha Allah na sehemu ya kwanza, sehemu ya kuzisoma sura hizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hizi ndizo zilikuwa sura zetu kwa siku ya leo, Suratul Asr, Suratul Humaza pamoja na Suratul Fil. Kufikia sasa hivi tunaingia tena katika sehemu ya pili, ikiwa ndiyo sehemu muhimu kabisa ya kuweza kuangalia ahkam za kitajwid mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hizi. Na katika halaka za nyuma zilizopita tulianza kuangalia mlango wa madda. Tukasema ya kwamba mlango wa madda ni mlango mkubwa na kuna takriban aina 9 za madda ambazo kwamba zinapatikana katika kisomo cha Qur'an. Kwa hivyo tukaanza kuelezea madda baada ya nyingine katika halaka zilizopita, na siku ya leo pia insha Allah tutaangalia madda nyingine mpya kabisa kabla ya kuweza kuangalia ahkam nyingine mbalimbali zinazopatikana hapa.
Tulisema kwamba madda ziko aina tisa. Madda ya kwanza ikaitwa almaddu tabii, ya pili ikaitwa almaddu albadal, ya tatu ikaitwa almaddu aliwad, ya nne ikaitwa almaddu almunfasil, ya tano ikaitwa almaddu almuttasil, ya sita ikaitwa maddu sila, ya saba ikaitwa almaddu alarid lissukun, ya nane ikaitwa almaddu lazim, na ya tisa inaitwa maddu lin. Kwa hivyo kuna takriban aina tisa za madda katika fani hii ya ilmu tajwid na katika kisomo cha Quran. Na kwa taufiki ya Allah tuliweza kuangalia takriban aina saba za madda katika halaka za nyuma zote tulipokuwa tunachukua madda baada nyingine. Katika halaka ya mwisho kabisa tulitimiza madda ya saba, na katika halaka hii tutaangalia madda ambayo kwamba itakuwa ni madda yetu ya nane inayoitwa almaddu sila. Ni nini almaddu sila? Na almaddu sila hii kama tutakavyokuja kuona vile vile inagawanyika katika sehemu mbili. Kuna almaddu silatul kubra na almaddu silatu sughra. Lakini kabla tujaingia kuangalia aina za almaddu sila, kwanza ni vizuri tuifahamu madda yenyewe hii maddu sila ni madda aina gani na hukumu yake ni nini, inasomwa kwa mikdari ya haraka ngapi, kwa sababu kila madda inatofautiana na madda nyingine. Kuna madda ambazo kwamba zinavutwa kwa mikdari ya haraka mbili, kuna zingine hairuhusiwi kuvuta kwa mikdari ya haraka mbili, unafaa uanzie na haraka nne, na shurut nyingi kulingana na madda tulizoziangalia katika halaka zilizopita. Kwa hivyo tukiingia katika almaddu sila, kitu cha kwanza tuangalie taarif ya maddu sila. Lakini kabla vile vile kuangalia taarif ya maddu sila, kuna kitu lazima tufahamu katika lugha, iwe ni lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiarabu, kuna vitu vinaitwa viwakilishi. Kuna kitu kinaitwa kiwakilishi. Kwa mfano, mimi nina rafiki ambaye kwamba anaitwa Muhammad. Nitakapokuwa naongea na wewe tukimzungumzia huyu rafiki yangu Muhammad, badili ya kusema neno Muhammad saa zote, nitatumia kiwakilishi ili kumwakilisha yeye. Kwa mfano nikisema Muhammad yuko maktaba, Muhammad yuko maktaba. Wakati nitakapokuwa nataka kuongeza sentensi nyingine, sitosema tena Muhammad ni hivi na hivi, isipokuwa nitasema hakika yeye ni mwenye bidii. Kwa hivyo Muhammad yuko maktaba, alafu nikiendelea kumzungumzia Muhammad nitasema hakika yeye ni mwenye bidii, sitosema tena Muhammad ni mwenye bidii. Kwa hivyo kitu hiki kinaitwa kiwakilishi, hii yeye kinaitwa kiwakilishi. Na vile vile katika lugha ya Kiarabu viko viwakilishi na vinaitwa dhamair. Kikiwa kimoja kinaitwa kiwakilishi. Katika lugha ya Kiarabu tunaita dhamir, dhamir. Lakini zinapokuwa ni nyingi tunaziita dhamair. Kwa hivyo maddu sila ni madda ambayo kwamba ina uhusiano na dhamir aina moja, kwa sababu dhamir hizi vile vile katika lugha ya Kiarabu kuna dhamir za kike na dhamir za kiume. Kuna dhamir ambazo kwamba zinawakilisha wanaume na kuna dhamir ambazo kwamba zinawakilisha wanawake. Kwa hivyo tuangalie hii madda ambayo kwamba inaitwa maddu sila ina uhusiano na dhamir gani? Je, ina uhusiano na dhamir ya kike ama kiume? Almaddu sila ina uhusiano na dhamir ambayo kwamba inaitwa dhamir haul ghaib lilmufrad almudhakkar. Dhamir ya ha alghaib almufrad almudhakkar ina uhusiano na dhamir ambayo kwamba inamzungumzia mwanamume ambayo kwamba ni mmoja, alafu akawa hayuko katika sehemu ile ya kuzungumziwa, kama tulivyochukulia mfano katika rafiki yangu Muhammad. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu vile vile tuna dhamir ambayo kwamba inaitwa dhamirul haul ghaib almufrad almudhakkar. Kwa hivyo dhamir hii inakuwa ni ya mtu mwanamume, alafu akawa yuko ghaib, hayuko pamoja na sisi wakati tunapomzungumzia. Tutafsiri ile ile mfano tulivyosema Muhammad yuko maktaba. Tuseme katika lugha ya Kiarabu tutasema vipi? Tutasema Muhammadun fil maktaba, Muhammad yupo ndani ya maktaba. Nikitaka kuendelea kumzungumzia Muhammad, badili ya kusema tena Muhammad nitasema innahu mujtahidun, innahu mujtahidun, hakika yeye ni mwenye bidii. Kwa hivyo katika hili neno innahu tunapata hii ha ambayo kwamba ndio hii dhamir tunayozungumzia. Innahu, yani inamsimamia yeye Muhammad, hakika yake yeye ni mwenye bidii. Kwa hivyo hii ndiyo hau dhamir alghaib lilmufrad almudhakkar. Kwa hivyo maddu sila ina uhusiano na dhamir hii peke yake, yani huwezi kupata maddu sila katika dhamir nyingine isipokuwa katika dhamir hii ambayo kwamba inamsimamia mwanamume ambaye kwamba yuko ghaib, yani hayuko karibu. Alafu ha hii dhamir haul ghaib siku zote inachukua haraka mbili, inachukua imma dhamma au kasra. Tunajua kwamba haraka ziko tatu, lakini dhamir hii wakati inapokuwa inamzungumzia mwanamume ambaye kwamba yuko ghaib, hayuko karibu, inachukua imma dhamma au kasra. Kwa hivyo inachukua imma dhamma au kasra. Na Waarabu walikuwa wanapokutana na dhamir hii katika mazungumzo yao wanakuwa wanairefusha mpaka kukapatikana kwa madda. Kwa hivyo kwa mfano katika sentensi hii, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, unaona kwamba ile ha tunaivuta, tunasema innahu ala, innahu ala raj'ihi laqadir, raj'ihi laqadir. Katika mfano huu vile vile tumeona kwamba ha imechukua haraka ya dhamma innahu, alafu vile vile imechukua kasra kule mwisho innahu ala raj'ihi laqadir. Ndivyo kama tulivyotangulia kusema kwamba dhamir hii ima ichukue dhamma au kasra. Sasa inapokuja dhamir hii hau dhamir alghaib almufrad almudhakkar, alafu ikapatikana baina ya herufi mbili ambazo zina haraka, yani inapokuja dhamir hii alafu kabla yake ikaja herufi ambayo kwamba ina haraka, haraka yoyote ile, imma fatha au kasra au dhamma, alafu baada yake pia ikaja herufi nyingine ambayo kwamba ina haraka, basi lazima hii ha udhamir tuivute. Hii ndio sheria ya kupatikana kwa maddu sila. Lazima inapokuja ha udhamir alghaib innahu, alafu ikapatikana baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka, basi lazima uvute. Ikiwa ha yenyewe ina dhamma, tumesema inaweza kuwa na dhamma au kasra. Ikiwa ina dhamma utavuta kiasi ya kwamba utaongeza wau, kutapatikana herufi ya madda ambayo kwamba ni wau, utasema innahu, innahu, kwa sababu ina dhamma, hau dhamir ina dhamma. Lakini inapokuwa na kasra unaongeza ya, unasema innahu ala raj'ihi laqadir, kwa sababu dhamir hii haul ghaib imepatikana baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka. Tuchukue sehemu ya kwanza, innahu ala, innahu ala, tumeona kwamba kuna hau dhamir ambayo kwamba ina dhamma. Sasa tuangalie, je, imekuja kabla yake na baada yake herufi ambazo kwamba zina haraka? Innahu imekuja nun ambayo kwamba ni mushaddada lakini ni maftuh, kwa hivyo kabla yake imekuja haraka. Alafu tuangalie baada yake, innahu ala, imekuja harfu al-ain vile vile ambayo kwamba ina haraka. Kwa hivyo hau dhamir imejipata baina ya haraka mbili, ndio maana tukawa tunavuta. Kwa hivyo tutasoma innahu ala, innahu ala. Huwezi kuvuta isipokuwa masharti haya mawili yawe yamepatikana, yani hau dhamir ima ikiwa na dhamma au kasra ijipate kabla na baada yake na herufi ambazo kwamba zina haraka. Hii ndio maddu sila.
Kwa hivyo kabla ya kuendelea kuangalia taarifu kwa undani zaidi ya maddu sila na tukaangalia aina zake, tupate kwa siku ya leo msomaji wetu wa kwanza, tumwangalie atatusomea nini inshallah, alafu tutakuja kuendelea kusherehesha maddu sila inshallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Naam, mashallah, kama mlivyosikia wapenzi watazamaji, hawa walikuwa ni watoto ambao kwamba mashallah wameweza kututumia video zao kisoma Quran, na bilmunasaba wametusomea sura yetu ya kwanza, Suratul Asr. Na mashallah, yani usomaji wao ulikuwa ni usomaji mzuri, na ndani yake walisoma vizuri pamoja na kuchunga ahkam za kitajwid. Na vile vile katika Suratul Asr kuna aya hii ya tatu ambayo kwamba ndani yake kunapatikana madda inayoitwa almaddul badal, madda ambayo kwamba tuliongelea katika halaka ya mwisho kabisa katika neno amanu. Katika neno amanu tukasema madda ambayo kwamba inapatikana hapa inaitwa almaddul badal, kwa sababu tulisema katika taarifu ya maddul badal ni hii hamza inapotangulia herufi ya madda. Kikawaida herufi ya madda inakuja mwanzo, alafu baada yake ndio inakuja hamza, lakini itakapokuja hamza kabla ya herufi ya madda, basi tutapata madda hii inayoitwa almaddul badal. Na tukasema almaddul badal inafanyiwa alqasru, yani unaivuta kwa miqdar ya haraka mbili, na fi'lan katika usomaji wao wameitabikisha hii, wameisoma kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo usomaji wao ulikuwa ni mzuri. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tuendelee mbele tukimalizia mazungumzo, tukiangalia madda yetu ya leo, maddu sila, tuangalie taarifu yake kwa undani, na vile vile tuangalie aina mbalimbali ya madda hii inayoitwa maddu sila. Kwa hivyo katika taarifu ya almaddu sila, baada ya kuweza kufahamu dhamiru lhau lghaib lilmufrad almudhakkar, tukasema hii ni dhamir ambayo kwamba inarejea kwa mwanamume ambayo kwamba hayuko karibu na ni mwanamume mmoja. Kwa hivyo katika taarifu ya maddu sila, huwa silatu hau dhamiru lghaib lilmufrad almudhakkar biwawin in kanat alhau madhmuma wa biyain in kanat alhau maksura bishartin an taqa baina mutaharrikaini. Katika taarifu ya maddu sila anasema maddu sila ni kule kuunganisha hii dhamir haul ghaib almufrad almudhakkar kwa imma waw ama ya, yani baada ya ha ima utie waw ama ya, lakini kwa sharti ikiwa hau dhamir hii imepatikana baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka. Na hivi ndivyo kama tulivyotangulia kusema, tukatolea mfano innahu ala raj'ihi laqadir, tukasema innahu ala, katika innahu ala ipo hii hau dhamiru lghaib, alafu hau dhamiru lghaib hii imepatikana baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka. Innahu ala, Ha ni madhmuma, alafu kabla yake imekuja an-nun al-mushaddada ambayo kwamba ina haraka ya fatha, alafu baada yake innahu ala imekuja harfu al-ain. Kwa hivyo hau dhamir imepatikana baina ya an-nun al-mushaddada ambayo kwamba ina haraka ya fatha na baada yake imekuja harfu al-ain ambayo kwamba ina fatha. Kwa hivyo sharti la kupatikana kwa maddu sila imepatikana. Kwa hivyo hapa baada ya innahu tutaongeza waw kwa sababu imekuja dhamma, ha imekuwa ni madhmuma, ndio maana tutatia waw. Lakini ha inapokuwa ni maksura tutaweka harfu ya. Kwa hivyo hii ndio taarif ya maddu sila. Sasa hivi tuingie tena tuangalie aina za maddu sila. Naam, penzi, naam, tupokee simu inshallah. Naam. Na mpenzi mtazamaji, tuendelee, kulikuwa na shida kidogo, lakini tuendelee kuangalia aina mbalimbali za maddu sila. Tukasema almaddu sila inagawanyika katika sehemu mbili, kuna maddu silatul kubra na maddu silatu sughra. Kwa hivyo ni nini tofauti yake? Katika taarif ya maddu silatu sughra inasema idha lam yaqa ba'da alha'u hamza, yani ili kupatikane kwa maddu silatu sughra ni isije baada ya dhamir hii haul ghaib almufrad almudhakkar, isije baada yake hamza. Sasa itakapokuja herufi nyingine yoyote ile kando na hamza, tutapata madda inayoitwa maddu sila as-sughra, maddu sila as-sughra. Mfano katika aya ni ule ule mfano wetu, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala. Kwa hivyo hapa tunapata maddu sila as-sughra kwa sababu baada ya hau dhamir imekuja harfu al-ain, innahu ala. Kwa hivyo lau ingekuja hamza basi tungepata madda nyingine inayoitwa maddu silatu al-kubra, na tutaona mfano wake. Lakini tukimalizia mfano huu innahu ala raj'ihi laqadir, vile vile katika neno raj'ihi laqadir vile vile tunapata maddu sila as-sughra. Raj'ihi tunaona ha ambayo kwamba ni dhamiru al-ha al-ghaib al-mufrad al-mudhakkar, baada yake imekuja harfu lam, bali sio harfu hamza. Kwa hivyo kwa vile imekuja harfu lam ama imekosekana hamza, ndio tutapata maddu sila as-sughra. Kwa hivyo sasa hivi tuangalie, je, maddu silatu as-sughra inavutwa kwa miqdari ya haraka ngapi? Maddu silatu sughra inavutwa vile vile kwa alqasru kama inavyovutwa almaddu tabii. Tumesema almaddu tabii inavutwa kwa miqdari ya haraka mbili, na vile vile almaddu silatu sughra inavutwa kwa miqdari ya haraka mbili. Kwa hivyo katika mfano wetu tufanye tatbiq, tutasoma innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir. Wala hutakiwi kurefusha, labda ukasoma innahu ala, itakuwa ni makosa, kwa sababu sehemu hii tunapata almaddu sila as-sughra. Lakini kabla ya kuingia kuangalia aina ya pili ya almaddu sila, tumpate msomaji wetu wa pili, tumwangalie naye ametutayarishia nini inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة.
Mashallah, hawa nao walikuwa maukhti ambao kwamba wametusomea Suratul Humaza kwa pamoja, na katika usomaji wao nimelahidhi ya kwamba ndani ya Suratul Humaza kuna maddu sila hii ambayo kwamba tunaizungumzia katika aya ya 3. Yahsabu anna malahu akhlada. Na maddu sila hii ambayo kwamba inapatikana hapa ni almaddu sila alkubra. Tuangalie kwanza, je, ndani yake kunapatikana hau dhamir alghaib almufrad almudhakkar? Alafu tuangalie je, vile vile shurut zile mbili za kupatikana kwa almaddu sila zinapatikana katika aya hii. Kwa hivyo tuangalie neno ma lahu akhlada. Katika ma lahu kuna hau dhamir alghaib almufrad almudhakkar. Kwa hivyo hapa tumeipata dhamir hii ambayo kwamba inamsimamia mwanamume ambaye kwamba hayuko karibu, ni ghaib. Alafu kabla yake tuangalie, je, imekuja herufi ambayo kwamba ina haraka. Tunaona kabla yake imekuja harfu lam, ma lahu la, imekuja harfu lam ambayo kwamba ina haraka ya fatha. Tuangalie, je, baada yake imekuja herufi ambayo kwamba ina haraka. Baada ya ha imekuja hamza, alafu hamza ikawa ina haraka ya fatha. Kwa hivyo hapa tutapata maddu sila kwa sababu imepatikana hau dhamiru alghaib almufrad almudhakkar, alafu masharti haya mawili vile vile yamepatikana. Lakini sasa swali la kujiuliza ni aina gani ya maddu sila inayopatikana hapa, kwa sababu tumesema maddu sila ni ima iwe maddu silatu sughra ama maddu silatu kubra. Tukasema maddu silatu sughra ni ije baada ya dhamiru lhau lghaib almufrad almudhakkar, ije herufi yoyote ile nyingine isipokuwa hamza. Lakini katika aya hii imekuja hamza. Kwa hivyo hii inatuonesha kwamba aina ya maddu sila inayopatikana ni almaddu sila alkubra. Na almaddu silatu alkubra ilikuwa ndiyo tuizungumzie baada ya kuwasikiza maukhti hawa wakitusomea sura hii. Almaddu silatu alkubra taarifu yake ni hivyo, ije hau dhamiru alghaib, alafu baada yake ije hamza kama ilivyokuja hapa. Lakini tofauti inakuja ya kwamba almaddu as-silatu al-kubra inavutwa sawa sawa kama inavyovutwa almaddu almunfasil. Tulisema almaddu almunfasil inavutwa imma kwa miqdari ya haraka mbili au haraka nne au haraka tano. Kwa hivyo vile vile almaddu as-silatu al-kubra inafanyiwa ahkam zile zile zinazofanyiwa almaddu almunfasil, yani tutaivuta kwa miqdari ya haraka mbili au naweza vile vile kuivuta kwa miqdari ya haraka nne au tano. Na maukhti wale waliotusomea, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki, wameivuta madda hii maddu silatul kubra kwa miqdari ya haraka mbili, wakasoma yahsabu anna malahu akhlada, wameivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Lakini vile vile wewe mpenzi mtazamaji, unapokutana na almaddu as-silatul kubra unaweza kuivuta kwa miqdari ya imma haraka mbili au haraka nne au haraka tano. Lakini almaddu silatu sughra unatakiwa uivute kwa miqdar ya haraka mbili peke yake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona ya kwamba kila wiki tunapokea video za watu wanatusomea na ni jambo la kheri. Kwa hivyo nyinyi vile vile nawahimiza pia muweze kutumia video za watoto wenu kupitia nambari za WhatsApp ambazo kwamba zinakuwa zikipita mara kwa mara, na itakuwa ni mchango wako katika kukiendeleza kipindi hiki. Kwa hivyo almaddu sila ndiyo madda ambayo kwamba tulitaka kuiongelea katika halaka hii, na kwa taufiki ya Allah tumeifahamu maddu sila. Kilichobaki tu ufanye mazoezi, ujue ya kwamba ili kupatikane kwa maddu sila lazima kwanza uione hii dhamir, dhamirul haul ghaib almufrad almudhakkar. Alafu vile vile dhamir hii inafaa ipatikane baina ya haraka mbili, yani ije kabla yake na baada yake ije herufi ambayo kwamba ina haraka, imma haraka fatha au dhamma au kasra. Alafu vile vile tukaona kwamba almaddu sila inagawanyika katika sehemu mbili, kuna almaddu silatu sughra na almaddu as-silatu al-kubra. Tukasema almaddu silatu sughra ni ije baada ya hau dhamiru al-ghaib, ije herufi yoyote ile nyingine isipokuwa hamza, ndiyo itakuwa ni almaddu as-silatu sughra. Lakini inapokuja hamza basi inakuwa ni almaddu sila al-kubra. Nakumbuka kwamba vile vile almaddu silatu sughra unaivuta kwa miqdari ya haraka mbili peke yake. Innahu ala raj'ihi laqadir. Lakini almaddu as-silatu al-kubra unachaguo ima uivute kwa miqdari ya haraka mbili au haraka nne au haraka tano. Kwa hivyo hii ndio almaddu sila. Lakini kuna kitu fulani lazima muelewe ya kwamba katika maddu sila kuna istithnaat mbili. Kuna wakati unaweza kuipata almaddu hii dhamiru alhau alghaib almufrad almudhakkar ikapatana na sheria za kupatikana kwa maddu sila, na sheria tumesema iwepo dhamir hii baina ya haraka mbili, lakini hufai kuifanya maddu sila. Nitakupa mfano. Kwa mfano katika suratu Zumar, katika neno yardahu lakum, yardahu lakum, tuangalie neno hili yardahu lakum, tunaona kwamba kuna hau dhamir yardahu. Sasa tuangalie, je, kabla na baada ya dhamir hii imekuja herufi ambazo kwamba zina haraka. Yardahu imekuja dhad ambayo kwamba ni maftuh, kwa hivyo imekuja herufi ambayo kwamba ina haraka. Alafu tuangalie baada yake yardahu lakum, imekuja harfu lam vile vile ambayo kwamba ina fatha. Kwa hivyo kweli hau dhamir imepatikana baina ya herufi ambazo kwamba zina haraka, lakini inakatazwa kuvuta. Husomi yardahu lakum, ilikuwa yani tuivute, lakini katika riwaya ya Hafs an Asim, riwaya ambayo kwamba tunaitumia sana sisi watu wa Afrika Mashariki, al-Imamu Hafs amepokea riwaya hii kutoka kwa Sheikh wake Asim kwa bila kuivuta madda kama hii katika sehemu hii, hafanyi maddu sila. Na hivi ndivyo walivyosoma na isnad inaenda hivi hivi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukifika katika suratu Zumar, unapoona aya hii yardahu lakum, hutakiwi kuivuta, usiseme yardahu lakum. Kwa hivyo huu ni mfano mmoja katika Quran, lakini sehemu nyingine zote unapokutana na dhamir hii alafu ikapatikana baina ya herufi mbili ambazo kwamba zina haraka, basi ni lazima ufanye madda almaddu sila. Kwa hivyo hii ni istithna ya kwanza. Istithna ya pili, kuna sehemu katika Quran vile vile imekuja hii adhamir alghaib, lakini zile sheria mbili za kupatikana kwa maddu sila zikakosekana, lakini licha ya hivyo lazima uvute. Na ni mfano mmoja tu katika Quran, katika Suratul Furqan, katika aya inayosema yakhlud fihi muhana, yakhlud fihi muhana. Tuangalie neno fihi. Katika neno fihi imekuja hau dhamir alghaib, naam. Lakini sasa tuangalie sheria za kupatikana kwa maddu sila. Lazima ilikuwa tuone ya kwamba kuna haraka mbili baina ya hau dhamir hii, lakini katika neno fihi muhana imekuja kabla ya hau dhamir imekuja ya sakina, fihi fihi imekuja alyau sakina, alafu baada yake ikaja mim ambayo kwamba ni madhmuma, imekuja na haraka. Kwa hivyo zile sheria za kupatikana kwa maddu sila zimekosekana, kwa sababu tumesema lazima zije haraka wala sio sakna. Lakini katika mfano huu Yakhlud fihi muhana, imekuja ya unsakina. Lakini unapofika katika sura hii, Suratul Furqan, lazima uisome kwa maddu sila. Kwa hivyo hizi ndizo istithna mbili. Kwa hivyo kuna neno ambalo kwamba limekosa sheria za kupatikana kwa maddu sila, lakini linavutwa kwa maddu sila. Alafu neno lingine katika Suratu Zumar ambalo kwamba limepata shurut za kupatikana kwa maddu sila, lakini imenyimwa kufanyiwa maddu sila katika neno hilo yardahu lakum, yardahu lakum. Kwa hivyo hii ndiyo madda ambayo kwamba tulipenda kuizungumzia katika halaka hii, na katika halaka ijayo tutamalizia aina ya mwisho ya madda. Na kufikia hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.